Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu mmoja kati ya warembo ambao wana trend sana huko TikTok. Huyu bwana anakwenda kwa jina la Pipi Tida. Nadhani kwa wadau ambao wanatazama sana video TikTok, basi obviously watakuwa wanamfahamu huyu Pipi Tida ni nani, na amekuwepo katika spotlight kwa muda kidogo sasa hivi na ameshafanya vitu vingi sana. Nadhani watu wengi sana watakuwa wanamjua. Ni bidada ambaye alishawahi kuitwaga BASATA kutokana na baadhi ya video ambazo aliziposti ambazo zilikuwa kidogo hazina maadili kutokana na maungo yake yalikuwa yako wazi. Lakini ukiachana hilo, ni bidada ambaye anajituma na amekuwa akifanya hii kazi kwa muda kidogo sasa hivi, na watu wengi sana wamekuwa impressed na uwezo wake wa kukatika miuno katika hizo video ambazo amekuwa akiziposti huko TikTok. Sasa jambo ambalo tumenotice bwana ni kwamba Pipi Tida amefanya interview hivi karibuni na media ya East Africa Television, na katika hii interview bwana amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na ndoto zake akiwa kama content creator, lakini pia vile vile kutokana na kwamba ni mtoto wa kike na industry ya music inawahitaji hawa watoto wa kike kama ma video vixen, basi moja kwa moja na ameshatumika pia kama video vixen by the way. Kwa hiyo Pipi Tida naye amedai kwamba of course yupo pia katika hiyo industry kama video vixen, lakini moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni kwamba anadai kwamba alipewa nafasi ya kutaja kwamba anatamani kufanya kazi na wasanii gani hapa Tanzania, kukizungumzia upande wa A-list celebrities, ambapo hapo Pipi Tida bwana alifunguka kwamba yeye alikuwa anatamani sana kufanya kazi na Rayvanny na Diamond Platnumz. Umeona, lakini huyu mwandishi wa habari inaonekana kwamba alishawahi kufanyaga interview na huyu Pipi Tida way back before kuhusiana na issue kama hiyo. Na huko zamani bwana alishawahi kufunguka huyu bidada kwamba katika wasanii ambao anawakubali hapa Tanzania basi mmoja wapo ni Harmonize Konde Boy. Yani Pipi Tida aliweka wazi kabisa, yani yeye anamkubali Harmonize to the maximum. Lakini ndo hivyo sasa. Sasa akaulizwa kwamba imekuwaje sasa hivi umebadilisha mawazo. Zamani ulikuwa unadai kwamba unamkubali sana Harmonize na sasa hivi ghafla umeswitch na unadai kwamba unatamani kufanya kazi na Rayvanny au Diamond Platnumz. Tatizo ni nini? Sasa huyu binti kabidi afunguke sababu ambayo imemfanya yeye asite au agaili kufanya kazi na Harmonize. Ambapo akadai kwamba sababu iliyomfanya sasa hivi aseme kwamba yeye anatamani kufanya kazi na Rayvanny na Diamond na sio Harmonize tena ni kwamba yeye kiukweli anapenda sana kufanya kazi na Harmonize, lakini imeshindikana kwa sababu amevunjwa moyo kutokana na kwamba Harmonize ameambiwa kwamba Harmonize anapenda sana kuwaweka wadada wenye makalio makubwa kwenye video zake. Sasa yeye Pipi Tida yeye ni msichana ambaye ana kalio dogo la wastani lakini laini kama mwenyewe alivyosema. Sasa hiyo inaona kabisa kwamba haitomhamasisha Harmonize kufanya naye kazi au kumweka katika video yake yeyote ile. So Pipi Tida amesema hivyo kwamba yeye kitu ambacho ana wasiwasi nacho, alikuwa anatamani sana kufanya kazi na Harmonize, lakini ndio hivyo amevunjishwa moyo na wadau mbalimbali kutokana na kwamba wamemwambia kwamba Harmonize yeye anafagilia sana wadada wenye mishepu ndio waonekane katika video zake na sio wadada ambao wana makalio madogo. Sasa Pipi Tida amezungumza hivyo katika hii interview. Nataka hapa at least hata umsikie the way ambavyo alivyokuwa ana explain kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana eh?
Ya hata Harmonize ila nilishegi kusema kwamba natamani niwe video vixen wa Harmonize ila nikakatishwa tamaa. Harmonize anapenda midude mikubwa hivyo.
Unaniambia?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Anasema kwamba Harmonize anapenda wasichana wenye makalio makubwa.
Ila kilaini kwa kitu muhamasisha.
Yeah, so lakini yeye hana kalio kubwa, kwa hiyo amekuwa kama vile amekata tamaa ya kufanya na kazi na Harmonize kutokana na hivyo vitu ambavyo alikuwa anaambiwa na wadau mbalimbali. Sasa jambo ambalo labda ulikuwa ufahamu ni kwamba Harmonize bwana, hii interview ameiona. Hii interview Konde Boy ameiona, na moja kwa moja bwana Konde Boy ameamua afunguke, aweke wazi kwamba huyu binti asiwe na wasiwasi, asiwe na shaka, yani a relax kabisa, na amejitolea Harmonize kwamba katika next project atamuinvite huyu bidada atumike kama video vixen, kwamba Harmonize amedai kwamba yuko tayari kufanya kazi na huyu dada Pipi Tida kama video vixen katika video yake ambayo inakuja kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo ni kama nafasi ya ni bahati ya mtende huyu binti ameipata, kwa sababu Harmonize yeye alidhania kwamba Harmonize hatotaka kufanya naye kazi kutokana na kwamba yeye hana kalio hilo kubwa kama the way ambavyo watu wanavyosema kwamba Harmonize anapenda wanawake wawe na makalio kiasi fulani. Lakini still baada ya Harmonize kuiona hii, japokuwa binti hana kalio kubwa hivyo, lakini Konde ameweka wazi kwamba yuko tayari kufanya naye kazi. Kwa hiyo maombi ya bidada kufanya kazi na Harmonize yamekubalika, na kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize mwenyewe ameposti kuhusiana na hii issue, alafu akaandika pale kwamba let's do it sister. Midude ni kwa matumizi mengine, sio kwa video. So Harmonize ameexplain kwamba hao wenye midude mikubwa, yani wanawake wenye makalio makubwa, kwake yeye ni preference yake yeye kwa ajili ya matumizi mengine, yani kwamba kwenye mambo ya mahusiano Harmonize ndio anafagilia kuwa na mahusiano na wanawake wenye makalio makubwa, lakini sio kwenye kazi za music video. Kwa hiyo ameexplain hivyo, Harmonize ameweka wazi kwamba yeye issue ya makalio makubwa bwana wala haihusiani na kazi, bali tu ni mambo yake yeye mwenyewe personal kwenye issue za mahusiano. Umeona eh? Kwa hiyo Harmonize amemjibu huyu binti. Kwa hiyo it means kwamba amemwambia kabisa let's do it sister, which means kwamba Harmonize ametoa hiyo nafasi kwa huyu dada au amekubali ombi la huyu dada kufanya naye kazi. Kwa hiyo Harmonize atakuwa karibu na huyu bidada. Kwa hiyo on the next project ya Konde, basi obviously to expect kumuona huyu naye pia akitokea, yani huyu Pipitida to expect kumuona katika video inayokuja yoyote ile ya Harmonize. So kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba hata kama huna mdude njoo tufanye kazi. Harmonize amemjibu hivyo mrembo Pipitida. Harmonize amekubali ombi kutoka kwa Pipitida baada ya bidada huyo kulalamika kuwa Harmonize anapenda midude mikubwa na ndio maana hawi vixen wake. Umeona hiyo page imeandika hivyo. Kuna page nyingine hapa wamesema kwamba wamesema the same thing. Umeona eh? Hapo ameandika kwamba Harmonize amekubali ombi la Pipitida baada ya bidada huyo kulalamika kuwa Harmonize anapenda sana midude au yani makalio, wanawake wenye makalio makubwa. Yeye ya kwake ni ya kawaida lakini ni laini. Haya mambo hayo. Okay. Haya bwana, so ngoja tucheki comment au vipi bwana? Ngoja tucheki comment hapa ambazo zimejitokeza baada ya hili swala ku happen. Kuna comment of course hapa zimejitokeza, na moja kati ya comment kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Hamo fanya kweli basi. Kuna mtu hapa anaitwa JM 2020 amekuja kuandika hivyo, yani kwamba amemsisitizia tu Harmonize afanye kweli, huyu bidada atokee katika video yake. Kwa ndugu sasa kwamba mdude gani anazungumzia. Kwa mtu hapa amekuja comment nyingi sana hapa ni za kucheka, lakini kuhusiana na hiki kitu ambacho binti alichokizungumza before, kuna mtu amesema kwamba bwana, yani huyu anajilipia nauli kabisa ili mradi tu afanye kazi na Konde. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli anayemfahamu huyu dada amlete ofisini kwangu niweze sijui alikuwa anamaanisha nini. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hapo kwenye ulaini ndio sehemu ya kuzingatia. Huyu anaitwa Ali Kesi amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine sababu Harmonize, umesikia baba huku unaitwa na huyu binti. Kwa mtu mwingine sababu bwana, where is Mdude? Mnaweza mkamtaja hapa. Kwa mtu mwingine bwana, kidogo lakini kidogo lakini laini hii imeenda. Huyu anaitwa Salma Maulida amekuja kusema hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Kali Zabet anasema kwamba kiukweli huyu binti amenichekesha sana vitu alivyoviongea. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana amesema kwamba huyu bidada tayari ameisha, mbuzi kafia kwa muuza supu, hili swala limeisha. Kuna mtoto wa town amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Swedi Ali anasema kwamba bwana, nenda na wewe pia ukajionee Harmonize. Kwa mtu anaitwa Shaida Bakari anasema kwamba huyu Pipitida ametoka juzi tu baada ya kuanza kuigiza na wakina Mr. Mwanya. Maisha yake tunayajua, ila anaongeaga vitu ambavyo sisi wa mtaani tunabakigi tunacheka tu, kama sio aliyosema, kama siku aliyosema kwamba ana bwana Marekani, wakati huku Charambe ni mgawa utamu. Okay, kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Naisa anaishi Charambe. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So hivi vitu vya mitandaoni huwezi ukawa unaviamini. Obviously kwenye swala la kujibrand mtu lazima ujibrand mzee, unajua tena ndo hivyo the way ambavyo hawa watu ambao wanaonekanaga katika hizi interview au katika media au wasanii au content creator wengi huwaga wanafanya hivyo. So hayo ndio mambo yaliyotokea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na binti alichokizungumza before katika interview ni kwamba Harmonize amekisikia, amefuatilia na ameconsider na tayari ameshatangaza kufanya naye kazi, yani nafasi imepatikana kwake yeye Kushiriki katika project za Harmonize za hivi karibuni. So ukiwa kama mdau na kipi cha kusema, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.